Nyie vijana muelewe hii klabu ina historia. Mkikaa mnapoandika andika vibaya Yanga, muweke heshima vizuri. Hii klabu ina historia kubwa, na sio uhuru tu wa Tanganyika, lakini hata uhuru wa Zambia. Wazee wetu viongozi wa zamani wa Zambia wa Young African walikwenda Zambia kuungana na chama cha UNIP, wakapeleka makomando kule, vijana wanaharakati kutoka Young Africans kwenda kuikomboa taifa la Zambia. Na ndio maana heshima ya uwanja wetu tumempa marehemu pale rais wa zamani wa Zambia Kenneth Kaunda. Wewe unakaa unataja tu Yanga, mimi timu yangu kubwa, timu yangu wapi? Ukubwa unao wewe, kubwa kuliko Young Africans? Wana Yanga, nisikilizeni, wana Yanga, mafanikio ya klabu za kisasa zote ni zile zilizokubali uwekezaji very serious. Hakuna njia nyingine ya mkato. Football ya kisasa hakuna njia ya mkato, haipo, haipo. Kwa hiyo ili tuje kushinda hayo mataji lazima tuwekeze very serious. Sio kuwekeza kiujanja ujanja, unakuja tu umechukua kabati umeliweka. Weka mzigo kweli kweli, lete wachezaji kweli kweli, tengeneza mazingira mazuri, tutashinda bana. Jamani, Ahli wenyewe wanasema ile ni nchi ndani ya nchi. Al Ahli mimi napenda kuizungumzia kama ndo club bora Afrika na club kubwa na ndo bingwa current, ndio? Ahli wenyewe wanaita hii ni serikali ndani ya serikali ya Egypt. Yaani ukishuka kwenye taxi, dereva taxi atakuuliza kitu cha kwanza, wewe unapenda Al Ahli au? Kwa wewe lazima umjibu yes. Ukifahamu mchezo anataka kuacha njiani. Yaani ushafikia mahali ile klabu watu wamewekeza. Mamelodi kuna pesa imewekwa pale. Nilivyosikia haya maklabu makubwa yaliyoshinda na yamewekwa pesa, pesa kweli. Sio unasema tu, pesa unakaa nazo mwenyewe mfukoni. Hapa dakika mbili unakutana Facebook, weka pesa kweli. Tutakuja kushinda ubingwa wa Afrika. Na nakuhakikishia jina la Yanga linaakisi na ubingwa wa Afrika. Sisi ni Young Africans na ubingwa wa kwanza Afrika nchi hii insha Allah utaletwa na Young Africans. Asanteni, tukutane kesho.